Watazamaji wetu, unachukua fursa hii kuwakaribisha katika somo la leo. Somo la leo tutakuwa tunaangalia chozi la heri. Tunataka kufupisha sura ya kwanza, sura ya pili na sura ya tatu katika video hii, na tutachukua tu dakika 10. Kwa hivyo tunakuuliza utazame video hii hadi mwisho, maanake dakika 10 ni chache sana kuelewa hizi sura tatu. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, tunakuuliza chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele hapo chini, na tutashukuru sana. Kwa wale ambao wamejisajili, tunachukua nafasi hii kutoa shukrani zetu za dhati kwa sababu mnaendelea kutuunga mkono katika kazi hii. Turudi katika kuangalia kazi ya leo. Kama tulivyosema, tunafupisha sura za kwanza tatu katika Chozi la Heri. Na tutataja tu mambo ambayo ni muhimu sana na mambo ambayo yatakusaidia katika kujitetea katika mtihani wako wa KCSE. Katika sura ya tatu utapata sura hii inatendeka katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Rubia. Kwa hivyo sura hii inatendeka katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Rubia. Na mhusika yule ambaye tunapata pale ni Ridhaa. Ridhaa alikuwa amefika pale mapema kumpokea mwanawe ambaye alikuwa anaitwa Mwangeka. Mwangeka alikuwa ameenda kule Mashariki ya Kati kwenda kulinda usalama ama kwenda kutunza usalama kule Mashariki ya Kati. Na utapata kuna mbinu ya kinaya hapa, kwa sababu utapata huyu mtoto wake Ridhaa anaenda kulinda usalama kule wakati ambapo nchi yake inaangamia ama familia yake haswa inaangamia. Na utapata kwamba Ridhaa akiwa pale katika ule uwanja akiwa anangojea mwanawe, aliweza kukumbuka, anakumbuka mambo mengi pale, anakumbuka mazungumzo yake na bintiye. Bintiye alikuwa mwerevu sana, alikuwa anaitwa Tila. Utapata kwamba mazungumzo ya Ridhaa na huyu msichana yalikuwa anaonyesha kwamba huyu msichana alikuwa mwerevu sana, kwa sababu alikuwa anaangazia mambo ya masomo, mambo ya uchumi, mambo ya siasa, mambo ya uongozi. Huyu msichana alikuwa amepevuka sana. Pia aliweza kukumbuka mazungumzo yake na Terry ambaye alikuwa mkewe. Utapata kwamba sura hii inaonyesha na kuwa patakuwa na Patakuwa na matumaini ama kuna matumaini kwa sababu licha ya kwamba kumekuwa na vurugu ama kumekuwa na hali ngumu sana, patakuwa na matumaini. Kwa sababu gani? Kwanza, Mwangeka anarudi. Kurudi kwa Mwangeka inaonyesha ni kama mwanzo mpya, mwanzo mpya katika ile nchi ya Wahafidhina. Kitu cha pili, kulikuwa na ile operesheni ya serikali. Serikali ilikuwa imeanzisha ile kampeni ya operesheni ya kuwarudisha watu kwao, ama hiyo operesheni walikuwa wanasema inaitwa Rudi Kanani. Kwa hivyo licha ya kwamba pamekuwa na hali ngumu sana, pameshuhudiwa vita, pameshuhudiwa uhasama, pameshuhudiwa ubakaji, uharibifu wa mali, watu wameteseka kambini. Katika sura hii ya tatu utapata kwamba pana matumaini kwa sababu watu watarudi kwao katika ile operesheni Rudi Kanani. Tumefika mwisho wa somo hili na tulikuwa tunafupisha sura tatu za kwanza katika Chozi la Heri, na ni matumaini yetu kwamba umeweza kushika ama kuelewa. Kama hujaweza kushika vizuri ama kuelewa vizuri, unaweza ukasikiza video hii tena ili ukaweze kuendelea kushika mambo yaliyomo katika sura hizi tatu. Tunakushukuru sana kwa kutazama na kusikiliza. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.